Shalom, shalom. Naamini Mungu ni mwema na naamini Mungu ni mwaminifu. Jioni leo nitakwenda kusema na wewe somo linalohusu usichoke kumngoja Bwana, maana yeye hujibu kwa wakati. Usichoke kumngoja Bwana, maana yeye hujibu kwa wakati. Nitarudia tena kichwa hiki, usichoke kumngoja Bwana, maana yeye hujibu kwa wakati. Andiko utakalosimama nalo ni ile Zaburi 40 mstari wa kwanza hadi ule wa 5. Nitasoma Zaburi 40 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Zaburi 40 mstari wa kwanza hadi wa 5. Nalimngoja Bwana kwa saburi, akainama akasikia kilio changu, akanipandisha toka shimo la uharibifu, toka udongo wa utelezi, akaisimamia miguu yangu mwambani, akaziimarisha hatua zangu. Akatia wimbo wangu kinywani mwangu, ndiyo sifa zake Mungu wetu. Wengi wataona na kuogopa, nao watamtumaini Bwana. Heri aliyemfanya Bwana kuwa tumaini lake, wala kuelekea wenye kiburi, wala wanaogeukia uongo. E Bwana Mungu wangu, umefanya kwa wingi miujiza yako na mawazo yako kwetu. Hakuna awezaye kufananishwa nawe. Kama ningependa kuyatangaza na kuyahubiri, ni mengi sana, hayahesabiki. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa neno lako zuri ambalo tunakwenda kujifunza jioni ya leo. Tunaamini neno hili litakuwa msaada na litakwenda kutusaidia. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen. Dhamira, kila mtu anapaswa kumngoja Bwana, na mwandishi wa kitabu hiki cha Zaburi ni Daudi, waandikiwa ni taifa la Israeli. Tarehe ya kuandikwa kitabu hiki ni 586 mpaka ile 538, na kusudi la kuandika kitabu hiki ni kutusaidia kuwa na wakati wa kumngoja Bwana, kutusaidia kuwa na wakati wa kumngoja Bwana. Maana ya kumngoja Bwana ni nini? Maana ya kumngoja Bwana ni kusubiri au kumtumainia. Kumngoja Bwana ni kusubiri au kumtumainia. Shida au tatizo la kuto kumngoja Bwana ni lipi? Kukata tamaa. Ule mstari wa kwanza anasema nalimngoja Bwana kwa saburi. Kwa hiyo unapokuwa unakata tamaa, unafanya Mungu asifanye kazi katika maisha yako. Na ndio maana tunaona mstari wa kwanza Daudi anasema nalimngoja Bwana. Sijui wewe katika maisha yako, naamini unapokata tamaa moyo wa kukata tamaa huwa hauna subira wala hauna kungoja, kwa sababu umekata tamaa. Lakini ule moyo wa Mungu ni ambao alikuwa nao Daudi, ulimsubiri Bwana na bado mpaka Bwana akatenda. Katika ile Ibrania 11:6 anasema kwa maana kila amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba Mungu yupo na Mungu anatenda. Ibrania 11:6. Kwa maana kila amwendeaye Mungu aamini kwamba Mungu yupo na anatenda. Nakumbuka kuna wakati fulani katika maisha yangu nilifikia wakati fulani mgumu, nikaona kabisa kama nimebaki mwenyewe, nikaiona hii dunia jinsi ambavyo ilivyo mbaya, nikawachukia watu ambao wameumbwa na Mungu, nikachukia kila kitu. Nikafika sehemu nikasema, mimi ni nani Mungu? Nikajiona kama nilisamaki au nili kitu lisilofaa kwa sababu ya yale mapito niliyokuwa napitia. Lakini ashukuriwe Mungu, baada ya kufika katika wakati wa kukata tamaa, ndipo Mungu alinitia nguvu. Siku moja Mungu akaongea na mimi akaniambia, mimi ndiye niliyekuumba tumboni mwa mama yako, na mimi ndiye nitakayeamua kukuacha au kutokukuacha. Kwa mwanadamu kutokukuacha haina kitu. Uniamini mimi nitakusaidia. Wakati huo nikiwa mwenyewe ninapambana na hali yangu, hakuna aliyekuja kuniambia pole wala kuja kunishika mkono. Wakati huo ninapambana na hali yangu, kila mmoja alinishangaa na akaniona kama vile nikimwambia Bwana, ninausubiri wakati wako, kwa wakati wako hili nalo litapita. Nikwambie mpendwa msikilizaji, nilipomwambia Bwana ninakuamini na hili nalo litapita, na niliposikia sauti ya Mungu, Mungu anasema nimekuumba tumboni mwa mama yako Ili unitumikie. Kwa haijalishi hali gani unakutana nazo, niangalie mimi, nitakusaidia. Nikasikia tena sauti mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Nikasema sitotazama chochote, nitamwangalia Mungu anayeangikwa msalabani kwa ajili yangu. Leo hii ni mwalimu, ninamtumikia Mungu katika idara ya walimu, na ninamuona Bwana anavyonitetea na kunipigania, na Bwana anavyonishindia. Usikate tamaa mpendwa wa channel ya The Blessing Victorious Channel, usikate tamaa. Kuna nyakati utabaki peke yako, hutaona hata anayekuambia halo, upo. Hutaona hata anayekuambia ndugu yangu mpendwa, nimekukumbuka. Hutasikia hata simu ya mtu ikipigwa ikwambia uko wapi. Lakini nikwambie, usikate tamaa, simama na Mungu atakusaidia. Kurudi nyuma. Tatizo la pili ni kurudi nyuma. Ule mstari wa 4 anasema, Eli aliyemfanya Bwana kuwa tumaini lake, wala kuelekea wenye kiburi, wala wanaogeukia uongo. Yeah. Watu wengi leo wanarudi nyuma kwa sababu wanafika mahali wanashindwa kuuona mkono wa Mungu. Hivyo watu wengi unakuta mtu anaamua kurudi nyuma. Hata kama alikuwa na wokovu mzuri, hata kama alikuwa ni kiongozi mzuri kanisani, hata kama alikuwa ni mtumishi mzuri kanisani, anafika sehemu anasema no, I will turn back. Anarudi nyuma. Na hata kuna wengine dakika hii ninaongea na wewe mpendwa, wenda umefika mahali umesema, kwa kuwa Mungu niliyekuwa na mtumaini sasa hanisaidii, ninaamua kurudi nyuma. Usirudi nyuma, songa mbele. Heri aliyemtumaini Bwana, Daudi anasema, na wala hakuwageukia watu wenye kiburi. Mtumaini Mungu atakusaidia. Wenda unasema sasa nimefika mwisho, maisha yangu yamefika mwisho. Kila ukitazama kulia na kushoto unaona giza. Ipo nuru ya Mungu inayoweza kukuongoza. Usirudi nyuma. Bado unaona tatizo lako halijaisha, umeendelea kuona kwamba kama vile Mungu amekuacha. Usirudi nyuma. Wenda wapendwa wenzako wa kanisani wamekukatisha tamaa kwa maneno mazito na magumu, wameupa uchungu moyo wako kiasi kwamba umeshindwa kusonga mbele. Usirudi nyuma, songa mbele mpendwa mwenzangu. Wenda kazi imekosekana, wenda maisha yamekuwa magumu, imefika sehemu hata huna hela ya kula, hata hujui utakula nini, lakini nikwambie usirudi nyuma. Wenda kazi imeharibika, kuna kazi nzuri ulikuwa nayo, lakini sasa mimi binafsi nilikuwa ni mtu ambaye na maisha fulani, lakini kuna wakati fulani Mungu aliruhusu vitu fulani ili nipite katika wakati fulani wa kumngoja Bwana na kumtegemea Mungu. Ndugu yangu, nyakati hizo si nyepesi. Watu wengi wanapofika hapo, kila mtu hulia. Pendwa mwenzangu, nikutie moyo. Mimi nilifika mahali nikamwambia Mungu, wewe watosha. Sikuwa najua nitakula nini, sikuwa najua nitafanya nini, lakini Bwana alinisaidia. Nikutie moyo kwamba Bwana anaweza na Bwana atakutetea. Usirudi nyuma. Mimi nilichokifanya, niliendelea mbele pamoja na hali niliyokutana nayo, nilisonga mbele. Wakati huo mume wangu alikuwa na kazi nzuri, ile kazi akaacha, nikabaki ni kama mtu ninayehangaika, nikabaki ni mtu ambaye kama vile ninayeteseka, moyo wangu una hahaha, nikawa ni mtu mwenye madeni, nadaiwa usiku na mchana, lakini sikuwahi kurudi nyuma. Nilimwambia Mungu, nimekosea haya, sirudi nyuma, nitasonga mbele. Usikate tamaa kwa hali unazoziona, usikubali kurudi nyuma. Sauti zinazokuambia kurudi nyuma, usirudi nyuma, songa mbele. Ukiangalia ile Mithali 1:32 anasema, maana kurudi nyuma kutawaangamiza na hakuto kukusaidia. Kurudi kwako nyuma hakutokusaidia, bali utaangamia. Sasa chagua kuangamia au kuwa imara. Usirudi nyuma, songa mbele. Mimi nilifika sehemu nilikuwa na gari zangu, zile gari zote zilipotea, lakini namshukuru Bwana kwamba Mungu ni mwema, alinitetea katika nyakati hizo, nikasimama na Mungu.
Mungu. Nikawa natembea nikilia, namwambia Mungu wewe unaweza, Mungu wewe unatenda. Na hakika nimemwona Bwana akinitetea, akinipigania. Na katika wakati huu ninamshangilia Mungu na kumtukuza yeye. Usirudi nyuma. Ule mstari wa 2 anasema, akanipandisha toka shimo la uharibifu, toka udongo wa utelezi, akasimamia miguu yangu mwambani, akaziimarisha hatua zangu. Endelea mbele, usirudi nyuma. Katika ile Kutoka 14:15, Mungu anamwambia Musa, waambie wana wa Israeli wasirudi nyuma, kwa sababu wakati huo wana wa Israeli walikuwa wamepita katika vipindi vigumu, wakawa wameshindwa kuendelea mbele. Mungu anamwambia Musa, waambie wana wa Israeli wasonge mbele. Sasa yapo mambo yanaweza kukusaidia kama utachoka, kama hautachoka na ukamgoja Bwana. La kwanza, kumtegemea Mungu. Ule mstari wa kwanza anasema, nalimgoja Bwana kwa saburi, akainama akasikia kilio changu. Nalimgoja Bwana wakati wa saburi, Bwana akanisikia na akajibu kilio changu. Kwa hiyo mtumaini Mungu, usirudi nyuma. Kama ile Zaburi 125 ule mstari wa kwanza anasema, wamtumainio Bwana ni kama mlima wa Sayuni, hawatatikisika milele. Kwa hiyo kumbe kumtumaini Mungu, unapomtumaini Mungu, Mungu hawezi kukuacha. Anasema hawatatikisika. Kwa hiyo mtu anayemtumainia Mungu hatikiswi na chochote. Lakini pia jambo la pili anasema tumaini la kuendelea mbele. Mpendwa mtazamaji wa The Blessing Victorious Channel, ni kuombe tumaini lako liwe ni la kusonga mbele. Ule mstari wa 17 anasema, nami ni maskini na mhitaji, Bwana atanitunza. Nami ni maskini na mhitaji, Bwana atakutunza, Bwana atakuhifadhi, Bwana atakustawisha, Bwana atakuinua, Bwana atakufanikisha, Bwana atakutendea mema, Bwana atakung'arisha, hutahangamia. Mungu atakushika na mkono wake. Lakini pia tunaona katika ile Yeremia 17:7 anasema amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana. Na hapa kuna matokeo mazuri na mabaya ya kumngoja Bwana. Tokeo zuri ni kwamba utapata msaada. Ule mstari wa pili anasema akanipandisha toka shimo la uharibifu, toka udongo wa utelezi, akasimamisha miguu yangu mwambani, akaziimarisha hatua zangu. Mungu ataziimarisha hatua zako. Lakini tokeo baya la pili ni kukosa msaada. Ule mstari wa 17, nami ni maskini na mhitaji, Bwana ndiye utanitunza, ndiwe msaada wangu na mwokozi wangu. Mungu wangu usikawie. Kwamba utabaki kuwa mtu wa mashaka na wasiwasi kwa habari ya huyu Mungu uliyemwamini. Lakini pia katika ile Nehemia 5:19 anasema atakukumbuka Mungu. Nehemia anamwambia Bwana tukumbuke. Kwa hiyo na wewe unapaswa kusema Bwana akukumbuke. Usikate tamaa na usirudi nyuma. Lakini pia tokeo baya pia la kutokumngoja Bwana, utakosa furaha. Utakuwa mtu ambaye usiye na furaha, mtu usiye na amani, mtu usiye na matumaini. Utakuwa ni mtu uliyechoka. Na wakati mwingine tunaona kabisa watu wakipitia vipindi vigumu, hata sura zao zinabadilika. Mtu anachoka, anabadilika. Unashangaa ni msichana mdogo lakini uso umekunjamana. Nini? Kwa sababu amekosa msaada. Hivyo ni kuombe wakati huu wa sasa, fanya maamuzi ya kumngoja Bwana kwa wakati ili akujibu. Usikatishwe tamaa na hali zinazoendelea, msubiri Bwana atakutendea